Sharti la pili ndio inatumika dawa hiyo. Nataka ukamwingilie mama aliyerukwa kiakili, nikimaanisha chizi. Kabla ya kumwingilia, hiyo dawa uifunge mkononi, ndio ukamwingilie. Ukiniletea vitu hivyo hapa, matatizo yako yatakuwa yamekwisha, na nitavifanyia kazi vile vitu. Nadhani tunaelewana. Baada ya kuvifanyia kazi vile vitu, nitakukabidhi na kwenda kutupa baharini, na matatizo yote yatakuwa yameishia pale, kama yeye alivyoenda kutupwa baharini. Nadhani tumeelewana.
Mganga, samahani, kwani hatuwezi kutumia njia mbadala baada ya masharti yako ambayo ulimwambia tukafanya mengine?
Hey! Hey! Tunabishana? Tunabishana?
Hapana, hapana.
Nisikilizeni niwaambie. Mimi ndiyo mganga Kimwaga. Zingatieni masharti yangu. Mfanye kama ninavyotaka, na mkienda kinyume hapa kwangu.
Sawa, sisi tumekusikia na tutatekeleza masharti.
Mnaweza mkaenda. Kuweni makini sana.
Sawa.
Kuwa makini sana. Mr. Utako.
Sawa.
Asante. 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 Asante.
Mke wangu, hivi hilo jambo baya gani ambalo mimi silijui? Sasa leo nataka unieleze ili nilijue. Maana kila siku unanitangaza tu ubaya, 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 ubaya. Sijui kama ninakosa nini. Hebu nieleze kama ndani kuna kitu gani unakosa wewe ndani.
Ni kweli baba, anachosema mama. Kwani wewe siku hizi kazini kuna tatizo? Maana nachelewa sana baba.
Familia yangu mimi nachelewa, lakini mjue
Mume wangu, unajua kabisa jinsi gani ninavyokupenda, na unajua kabisa jinsi gani ninavyoumia juu yako, na unajua kabisa jinsi gani ninavyoipenda familia yangu. Na sipendi kuona familia yangu na inateseka. Siku hizi umebadilika sana, sijui kuna nini.
Tambueni ninapochelewa kurudi nyumbani, mjue nina majukumu makubwa. Sasa siwezi nikaacha kazi niwahi kurudi nyumbani. Wewe uliona wapi? Ha?
Ni kweli mume wangu, lakini mbona kipindi cha nyuma hukuwa hivi? Hii kumbuka kwenye ndoa yetu toka tunavooana mpaka sasa hivi hayakutokea haya. Sasa kuna nini? Hebu niambie basi please. Kama kuna tatizo nieleze, labda tunaweza tukalipatia utatuzi.
Nisikilize bwana. Na kwa nini hamtaki kuamini? Mnalazimisha tu niwe na tatizo. Nimeshasema mimi sina tatizo. Sasa nisikilize. Kuanzia leo sitaki kusikia tena jambo la tatizo ndani, sawa? Umeelewa?
Karibu sana.
Asante.
Karibu.
Naam.
Mister. Tangu tuachane hivi ile zoezi lilifanya au bado?
Bado sijafanikiwa rafiki yangu. Na ndio maana nimekuja hapa ili unisaidie ndugu yangu. Na akitokea siku hiyo baada ya kurudi nyumbani, mke wangu na mtoto wangu wana wasiwasi na ratiba zangu, sijui kwa nini.
Yaani hakuna kabisa muda wa kupoteza. Unatakiwa wewe kufanya kitu haraka sana iwezekanavyo. Yaani bila kufanya hivyo, yaani maisha yako yanakuwa hatarini kabisa.
Na ndio maana nimekuja hapa ili tufanikishe hii rafiki yangu.
Kuna kitu nimekumbuka. Kuna mahala huwa namuonaga sana kichaa. Ingawa sina uhakika kwamba pale sehemu ambayo ndio ambayo anayopenda kulalala au kukaa sana. Hivyo naomba nipe angalau siku mbili tatu hivi niweze kumfuatilia nikapata ushahidi kwa pale ni sehemu ambayo anayokuwepo mara kwa mara. Mimi nitakujuza. Nafikiri hili ndio la kwanza, sawa? Sawa. Basi haina shida.
Karibu.
Asante.
Uko poa lakini?
Niko poa, sijui wewe.
Mimi niko vizuri. Unajua nimekaa nikakuona umekaa peke yako pale. Nikaona upo mnyonge sana. Kwa hiyo nikaona sio vibaya kama tukija tukajoin sehemu moja hapa tukabadilishana mawazo moja mbili tatu.
Ni kweli mi pia nashukuru kwa sababu nimepata kampani yako. Maana wewe mwenyewe unaona nilivyoingia niliingia peke yangu.
Yeah, ni kweli. Lakini usijali kwa sababu umefika basi hamna kilichoharibika. Mimi naitwa Mr. Kuyepo. Si mwenzangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Malkia.
Oh, Malkia. Na mbona kama jina la kifalme sana? Hmm?
Jina langu limetokana kwa sababu mimi ni mrithi wa Malkia. Ndio maana wengi wanapenda kuniita Malkia.
Ah. Unajua nini? Malkia, kikweli jinsi ambavyo nilivyokuona pale, kuna vitu ambavyo nilivutiwa kutoka kwako. Kwa nikaona sio vibaya nikikuita ili tuweze kuzungumza tukiwa karibu. Unajua ni mwanamke mzuri sana. Na siku zote mwanamke mzuri anahitaji mwanaume ambaye anaweza kumtunza na kumhudumia. Kwa nikaona sehemu sahihi ya wewe kuweza kukaa salama ni kwa Mr.
Ni kweli.
Kuyepo, aka sukari ya warembo. Kwa hiyo ukiwa na mimi swala la kutumia pesa ni kama vile unavyokunywa maji.
Oh.
Kuwa huru, agiza unachokitaka, kula.
Mr. Kuyepo, sukari ya warembo.
Yes.
Nashukuru kufahamu.
Ah, asante. Ah. Malkia, kiukweli kabisa nikiwa kama mwanaume nilio sahihi na mwenye kujielewa, na kuhitaji sana. Nahitaji sana kuwa karibu na wewe. Uwe mwanamke wangu ili nihakikishe kabisa kwamba urembo wako unaendelea kuwa katika viwango vyake na zaidi hapo ulipo. Kwa sababu watoto wazuri kama nyinyi mnahitaji mpate wanaume kidogo ambao wanaweza wakafanya treatment.
Ni kweli. Nashukuru sana kufahamu, nashukuru sana kuonana na wewe. Kwa hiyo usijali, tuko pamoja.
Asante sana kwa kunielewa hilo. Lakini naona unakunywa kinywaji tu, hata nyama utakiona. Chua. Chua.
Asante.
Kula nyama, kula nyama. Kama zitoshi tutamuita kule mhudumu ataongeza zingine, sawa?
Upo na Mr. Kuyepo. Lakini pia nafikiri kutokana na mazingira ambayo tumeonana na ukiangalia na kazi ambayo nilikuwa naifanya hapa, ningependa nikupe namba yangu ili tutakapofikia muda mzuri tuweze kuwasiliana. Sijui unasemaje?
Sawa, haina shida.
Basi sawa, ngoja nikupe namba yangu ili kusudi baadaye tuweze kufanya mawasiliano.
Sawa. Wow. Mr. Kuyepo.
Yes. Na naamini ukinipigia simu basi utafurahia uwepo wangu kwako.
Nitahakikisha nakutafuta.
Vizuri. Naamini utanipigia simu.
Yeah.
Cheers.
Sasa kwani tusitumie gari rafiki yangu? Kwani gari
Tutumie? Ah, gari la nini bwana ndugu yangu bwana, eh? Njia zenyewe tunazopita za chubingo chubingo, chochoroni, njia nyembamba, wanafiga litapita. Gari haiwezi kupita bwana.
kweli?
Eh.
Tuko na sehemu tunapaki afu tunakwenda.
Sasa hiyo itakuwa kazi nyingine. Cha msingi hapa si mdogo mdogo, mwendo mdogo mdogo tuanza kanuni.
Okay, sasa tunaanzia wapi?
Kwa hiyo tuanze huko huko.
Nakusikiza wewe sasa, sina ufahamu.
Tupite huko.
Hivi.
Ninapika hapa mwenyewe. Alafu nikimaliza kupika naoga. Niende mjini.
Hey.
Nikimaliza kuoga
Hey.
naondoka.
Hey.
Ngoja nimpe simu. Simu hii.
Simu hela.
Ah, hela.
Pesa. Pesa.
Ah, sawa.
Nile alafu
Eh. Eh.
niende aka.
Sasa hela mboga hii hapa hii. Bwana. Ino, eh? Eh? Kwa hela mboga hii.
Chukua hiyo.
Eh? Unampikia nani?
Napikia nini?
Unapika nini?
Napika ubwabwa.
Ah, chukua basi na hela mboga hii.
Chukua hela hiyo.
Mimi hapa kwanza nataka mafuta kama ndio nataka niende mjini hapa.
Ah, unataka kwenda mjini.
Wewe kako.
Twende basi mimi gari nayo.
Kwanza nataka nikune nazi.
Ah, sawa, nazi na mboga ile na mboga tunakupa hii hapa. Ngoja. Gari ninayo nitakupeleka. Sio kwenda mjini. Twende.
Twende.
Eh.
Kwanza mpaka sasa nipike.
Ah, wewe kupika utakula kwa huko. Twende basi.
Taki.
Utakunisaidia unisaidie basi rafiki yangu mimi.
Tatizo mkorofi.
Mimi hapa mwanzo nataka nipike haraka haraka hapa niondoke.
Hebu njoo. Njoo.
Sitaki.
Njoo kwangu. Njoo. Unaona? Mimi nilikwambia yule mganga masharti aliyotupa haya magumu. Nafikiri umeona sasa.
Ndugu yangu wewe acha tu.
Umeona sasa?
Wewe acha tu. Ndugu yangu, yani haya sio masharti. Bali haya ni mashati. Umeelewa? Alafu hiki ni kibarua, yani hiki ni kibarua kabisa ambacho hakina hata mshahara.
Wewe fikiria, chizi kama yule namna ile na akili zake kama zile za uchizi. Unaweza kumvamia mchana yule ukambake? Inawezekana kweli? Tizama sasa kilichotokea. Na ndio maana tumeshindwa.
Kwanza ile dawa ambayo umepewa na mganga umeikumbuka?
Ha?
Ile dawa umeikumbuka?
Aya. Bwana nimesahau rafiki yangu.
Unaona?
Yaani bana mimi nilijua tu. Yaani mimi nilijua kabisa kama ile dawa utakuja kuisahau. Alafu ushamba kabisa ile dawa wakati tunamtafuta yule mwanamke kichaa, yule mwanamke chizi, unatakiwa ifunge mkononi mwako uwe nayo. Ilikuwa ina maana kubwa kwamba tukikutana naye kwanza anakuwa ni mpole, anapooza, sio mkali, anakuwa mtulivu.
Ai.
Tunafanya ya kwetu, lakini kwa nini umesahau dawa?
Oh. Sasa tunafanyaje?
Cha msingi sasa hivi hapa tuondoke, turudi usiku, tumfuate usiku. Kwa sababu sasa hivi muda ni mapema sana. Tukifanya upumbavu mtaani kote wanatujua, tutajaibisha.
Sasa usiku unamfuata wapi? Wewe pale tumemkuta kwenye mti kakaa kapumzika pale. Wewe unapajua anapokaa?
Umeona pale poka chini ya mti pale. Ule mti alipokaa pale. Kwa pembeni umeona kuna nyumba ile ambaye kama gofu gofu hajakuisha. Pale ndio anapoishi yeye, ndipo anapolala yeye yule chizi.
Una uhakika?
Ah, swadakta kabisa.
Sasa tunafanya hivyo na viatu ndio hatuna.
Ah, viatu vya nini bwana wewe? Mambo ya msingi kwanza hayo ndio yetu baadaye bwana. Twende bwana.
Asante dadangu. Ah, shemeji. Huwa nakuja sana mara kwa mara hapa nyumbani, lakini sikukuti. Ila I mean huenda ni kazi pia inabana.
Oh, ni kweli.
Ni kweli mume wangu anachosema kaka. Huwa anakuja hapa kila siku. Naye anakuta umeshaenda kazini. Anakusubiri mpaka jioni, unakuta naye unachelewa kurudi.
Sawa, sasa msiamenikuta leo. Au sio bwana?
Ya.
Ulikuwa unasemaje?
Ah, shemeji, huwa umepotea kwenye hizi siku mbili kadhaa hadi tukawa na wasiwasi kidogo juu yako kwamba huenda kuna tatizo.
Dada yako ana wivu sana. Na unajua mimi nina majukumu ya kazi. Hebu muulize kuna kitu gani cha msingi hapa nyumbani anakosa, muulize.
Ni kweli kila kitu napata. Na tunapendana sana mume wangu. Unanipenda na kupenda. Ila kuna kitu kimoja hapa katikati mume wangu ulibadilika. Iko ndicho kilichokuwa kinanitia mimi mashaka.
Ah, shemeji, labda huenda kuna tatizo hapa nyumbani.
Yaani shemeji, nakwambia kweli hakuna tatizo. Mimi ni ratiba za kazi zimenibana. Sitegemei kufanya swala kama hili. Kwanza kwa nini? Mke wangu huyu nampenda, niko naye muda mwingi. Alafu nije nimfanyie mambo kama hayo. Wewe unafikiri itakuwaje? Utaonekana sina akili.
Ah, shemeji, basi mimi nimekuelewa.
Ndio.
Kama ndio hivyo mimi nahisi niwaage. Pia mbaki salama.
Sawa.
Yeah.
Twende.
Ngoja kwanza.
Ah, mimi bwana. Mbona
Eh? Umu anakaa mtu kweli huyu?
Kaka, nimefanya uchunguzi na ndio maana nimekuleta hapa kwamba humu ndipo sehemu ambapo anakulalaga. Wewe unaamini au?
Hata dalili hakuna rafiki yangu anakaa mtu.
Wewe twende, twende. Twende.
Kwa utaanguka bure kushuka bwana. Tunamuona huku bwana.
Angalia vizuri sasa hapa.
Unaleta huku saizi bwana. Siku wote bwana.
Wewe. Bwana.
Na nayo.
Malkia,
Nabe.
kwanza kabisa nikupongeze kwa hatua leo tumekutana pale mpaka kuja hapa. Unajua mara ya kwanza ambapo tulipoonana siku ile na tukapeana business card, lakini mwisho wa siku hakunipigia. Nilianza kupata wasiwasi kwamba da, huyu mtu katupa namba yangu au la. Kwa hata vile unavyoomba kwamba umepoteza namba, sikutaka kuamini zaidi. Lakini mpaka umefika hapa ni dhahiri naamini kabisa kwamba hujapoteza. Acha nikupongeze. Hongera sana.
Asante. Mimi pia nashukuru kuonana na wewe tena kwa mara nyingine, kwa sababu sikujua kama tunaweza tukaonana tena.
Ni kweli unajua mnapopotezana ndani ya masaa 24 tukuonana inahitaji baraka za Mwenyezi Mungu. Lakini pia nina jambo moja muhimu sana. Unajua siku ile tulivyoonana siku ya kwanza tulizungumza mengi, tukafahamiana majina, lakini hatukuweza kufahamiana kwamba wewe unaishi wapi na mimi naishi wapi. Kwa kifupi mimi naishi Upanga. Sasa sijajua mwenzangu kwa hapa mjini unaishi maeneo gani?
Unataka kufahamu naishi wapi?
Yeah, unajua au upendi nifahamu? Kwa sababu unapofahamu unaishi wapi, kwa mfano mara kwanza ile ilikuwa business card lakini hujanitafuta. Lakini kama ningekuwa nafahamu ningekuja. Kwa lazima nipafahamu.
Hamna ubaya, lakini hautaogopa?
Labda nikwambie kitu. Mr. Kuwepo huwa haogopi. Sifikiri kama naweza kuogopa kuja kwa mtoto mzuri kama wewe. Siwezi kuogopa bana. Au wewe hutaki nifike kwenu?
Kwa sababu wengine huwa wanaogopa kuja nyumbani kwetu. Lakini nashukuru kwa sababu wewe ni jasiri na unajiamini. Karibu sana. Tunawapenda sana watu majasiri kama wewe.
Oh.
Kwa hiyo nakukaribisha, karibu.
Asante, lakini kwa nini unasema kwamba nyumbani kwenu mnapenda watu wajasiri?
Kwa sababu watu wengi wanaogopa kuja nyumbani kwetu. Kwa hiyo ukitokea mtu jasiri na anayejiamini kama wewe, nawapenda sana.
Unajua nikwambie kitu. Sio kwamba watu walikuwa wanaogopa kuja nyumbani kwenu, hapana. Isipokuwa Mwenyezi Mungu alikuwa anatengeneza kitu ndani yake mimi na wewe. Nafikiri kama wangeweza kuja, leo tusingeweza mimi kuonana. Inawezekana ungekataa kwa sababu tayari walishatangulia. Kwa hiyo walikuwa wanamwachia nafasi Mr. Kuwepo. Malkia wewe ni mzuri. Na kama ni mzuri unahitaji kidogo upate mwanaume ambaye anaweza kujua thamani yako. Kwa hiyo kwa Mr. Kuwepo ipo kwa ajili yako. Shida zote weka chini. Huwa hakuna shida kabisa hapa. Basi ngoja nipunguze. Wanasema unapunguza nini? Unapunguza gwanda. Ili kusudi kidogo tumalize mambo yetu uwe kuondoka. Unajua Malkia, nikwambie kitu. Jisikia amani sana unapokuwa na Mr. Kuwepo. Japokuwa hatupo nyumbani, lakini Waswahili wanasema kwamba jisikie kama upo nyumbani.
Lakini pia ulisema unaishi peke yako. Sasa kwa nini usingenipeleka tu nyumbani na ukanileta huku guest?
Ni kweli unajua kukuleta guest kwa sababu pale nyumbani kwetu jirani kuna msiba umetokea. Kwa hiyo tuweze kupita na kwa sio vizuri. Sio unajua? Njoo basi sasa.